Ndugu yangu, mbona kimya kimya?
Ni kweli nimekukuta unaweweseka, ndio maana nikashindwa kukuamsha.
Ndoto niliota mbaya sana ndugu yangu, huwezi kuamini.
Pole sana.
Asante.
Hata hivyo nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa?
Ndiyo.
Taarifa ya
Ndugu yako Shila amefariki.
Mswahili, ngoja kwanza. Ashirafu amefariki?
Ndiyo.
Lakini mbona inakuwa kama siamini? Ashirafu nimetoka kuongea naye jana.
Ni kweli, lakini kifo huwaga hakina ahadi. Hiyo ndio taarifa nimekuja kukufikishia. Hata hivyo naenda zangu msibani nikasaidie kazi ndogo ndogo.
Sawa, wewe nenda, mimi nipo nyuma yako. Unajua nini mpenzi wangu? Mimi bado siamini mpaka saa hizi taarifa ilikuwa hapo kijijini kwetu.
Sasa kwa nini uamini?
Tatizo, huyu mtu nimetoka kuongea naye jana.
Demu wangu. Siku hizi mbili hizi ushaye kupita pale bondeni pale kwenye shamba la Hamisi Jongo pale?
Ah, pale kwa Hamisi Jongo mimi nilipita muda sana pale. Mimi nikirudi napitia kisimani huku, napita hivi juu. Kuna nini kwani?
Ah, hamna. Sasa hivi mwanangu kajitahidi sana yule mshikaji kulima.
Kapiga jembe?
Ah, kapiga jembe sana. Mahadi la mwanangu unapita kwenye shamba lake ni mazao yani amestawi, si unajua Ah.
Eh. Afu hata mimi ufuta kwangu mimi ushainuka kabisa.
Ah.
Eh, kimo hiki hapa hiki.
Hivi.
Umeinuka kabisa yani.
Eh, bwana.
Ah.
Ah.
Mwaka huu hela tu mwanangu shamba. Ah. Hivi.
Sema nini mwanangu pacha? Unajua kwa nini msimu huu mimi sijalima? Mwanangu mimi nimefikiria mwanangu. Nimeona bora niondoke.
Uondoke kivipi? Yani sijakuelewa hapo.
Yaani mwanangu bora hata nikatafute life lingine mwanangu. Da.
Yaani kwamba uende mjini?
Eh.
Ndio unapofeli wewe sasa. Yaani kwamba kumbe mwaka huu haujalima una nia kwenda mjini.
Eh, mwanangu. Sasa mwanangu nakaa hapa nafanya nini?
Unaenda mjini una ndugu?
Sawa, sina ndugu. Ila mwanangu mimi si mwanaume na nitapambana. Nitapambana na mimi nitakuwa na kwangu. Wangapi wanatoka hapa yule nani?
Ndugu yangu, ile miji ya watu. Unaenda kule hauna ndugu. Mbona huku tunalima tunakula freshi? Shamba lako kule bondeni unamwachia nani?
Ah, kuhusu shamba langu mdogo wangu Shafi pale si yupo, atalisimamia freshi tu shamba langu.
Kwa una ndoto za kwenda mjini?
Na ndoto hizo mwanangu. Mimi nataka nitoboe mwanangu kimaisha, si unajua bwana.
Mimi sikushauri. Lakini kwa kuwa ndio lengo lako, sawa ndugu yangu. Unaweza ukaenda.
Hilo ndo liloliacha mwanangu. So nakaona niweka vipingamizi mwanangu mpaka naenda kule naenda kila upande mwanangu, da namwacha sijui hivi na hivi. Hilo sasa ndo ulionishauri. Yaani hapo ndo mwanangu au
hamna noma mwanangu.
Sema nini? Mwanangu shemeji yako mwanangu sijamwambia kama nataka kuondoka.
Ndio nilichokisahau mimi nitakuuliza. Hivi mumuaga mchumba kweli?
Chumba sijamuaga. Au nikuache wewe kazi uende kumwaga? Kwamba mimi naondoka kesho, wewe leo usiku ndio unamwambia.
Wanawake wana tabia za kujitamba. Mfate mwambie bwana mimi naenda zangu mjini, nikirudi hapa tena nakuletea sijui yanaitwa madula, madela. Madela sijui Nakuletea vitu kibao.
Madela.
Alafu kifika huko wasalimia wale wenye sauti nene sijui kina Jaiva, kina nani. Wape hai mwanangu.
Naona unapenda muziki.
Lakini ukitoboa usinisahau ndugu yako. Maisha ya jembe sio mazuri. Cheki cheki magaga ya mkono.
Ndio maana mwanangu mimi na fight. Nataka niende huko.
Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Niambie.
Kifo hakina ahadi. Na kifo tunatembea nacho muda wote, saa yote. Sawa.
Umejiona wewe hapo? Tunaenda kwenye msiba. Unaweza hata usifike ukaanguka njiani ukafa. Kwa kifo tunatembea nacho babangu. Afu hiyo kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
Kwa nini niaminisha kwamba Shila amefariki kweli?
Kweli amefariki, maana mimi si Nimeenda kwao leo, nimesaidia saidia kazi pale, nimerudi. Hivyo hapo nilikuwa naenda nyumbani kujiandaa, nirudi tena msibani.
Basi acha mimi niende tu msibani. Kwa kuwa umeniaminisha, acha mimi niende msibani.
Ila pole sana kwa mpango. Sana pacha yako mwenyewe. Mlishauriana msokote nywele sawa.
Wewe acha tu.
Usihuzunike. Sio hivyo, mimi sipendi bwana.
Basi poa mchumba wangu, baadaye niacha nitangulie.
Haya.
Poa baadaye.
Poa.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema?
Kwema tu.
Wapi saizi?
Naelekea msibani.
Msibani?
Eh.
Msiba ambao tushazika toka saa 7. Na hivi mimi hapa naelekea nyumbani.
Mmeshazika?
Eh.
Sawa mama.
Haya.
Jajaba, ile ulikuwa umenipigia simu ni kweli au ulikuwa unanizingua?
Hebu vaa shati kwanza.
Eh?
Naomba uvae hilo shati. Lizi, taarifa nilizokupa ni za ukweli na wala sio za kupapasia.
Kweli dada Masha amefariki?
Lizi, nyamaza usilie.
Hapana dada, niache nilie, inaumiza.
Ni kweli, lakini kifo kimetokea.
Lakini dada, inauma, inauma sana, inauma. Nashindwa kuvumilia.
Najua, najua. Isipokuwa mbona tumempoteza baba? Mbona tumempoteza mama? Nenda kajiandae uende msibani.
Sawa, mimi nitaenda msibani, lakini nashindwa kuvumilia, nazidi kuchanganyikiwa, misiba imefuatana. Afu wote watu muhimu kwangu mimi.
Ni kweli. Nyamaza, kulia sio suluhu. Nenda kajiandae uende msibani.